Wapendwa katika Kristo, karibuni tusali pamoja novena ya Roho Mtakatifu inayoletwa kwenu na vijana parokia ya Usa River. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mtume Roho wako nasi tutaumbwa upya.
Nawe utaifanya upya sura ya nchi.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Novena ya Roho Mtakatifu, siku ya saba. Roho Mtakatifu anatupa hekima.
Hekima tunayopewa na Roho Mtakatifu si sawa kama hekima inayopatikana katika ulimwengu huu. Hekima ya Roho Mtakatifu ni ile Mtakatifu Paulo anayowaambia Wakorinto ya kuwa ni hekima ambayo watawala wa dunia hii hawakuielewa, maana kama wangaliielewa hawangalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini ni kama yasemavyo Maandiko, mambo ambayo jicho halikupata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, hayo ndiyo Mungu anayowatayarishia wale wampendao. Mtakatifu Paulo alisema kama vile roho ya mtu ndiyo yenye kufahamu na kutambua yaliyo ndani yake, hivyo pia Roho Mtakatifu ndiye anayefahamu mambo ya Mungu na kutufumbulia sisi mioyoni mwetu. Katika sikukuu hii ya Pentekoste tunatazamia kumpokea Roho Mtakatifu. Yeye aliye hekima ya Mungu anatufumbulia siri za Mungu na ukweli wake. Ndiye anayeamsha ndani yetu mapendo ya Yesu msulubiwa, mkombozi wetu. Ni yeye atakayetuongoza kutenda mema na kuacha mabaya. Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku, tupate hekima ya kuchagua na kutenda daima yaliyo mema. Katika novena hii tuzidi kumwomba Mungu atushushie Roho Mtakatifu, atujaze na hekima yake.
Ee Bwana, uwabariki viongozi wa dini na wasaidizi wao, wapate kutuongoza kwa hekima na mapendo. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
Ee Roho Mtakatifu, utujalie hekima ya kutambua mambo ya Mungu na kuyatekeleza kwa uchaji. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utujalie kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyapokea kwa furaha. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. Uamshe ndani yetu mapendo ya Yesu msulubiwa, utuwezeshe kutimiza vema wajibu wetu kama wafuasi wa kweli wa Kristo Bwana wetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuwezeshe kuchagua daima yaliyo mema na kuyatekeleza. Tupatie kulijenga na kulidumisha kanisa lako hapa duniani. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utuepushe na mafundisho yoyote yaliyo na upotovu. Utujalie hekima ya kuzidi kutambua ukweli wako na mafundisho yako yaletayo wokovu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie. Hekima ya Roho Mtakatifu ituongoze katika safari yetu ya hapa duniani, tupate mwishowe kukurudia wewe Muumba wetu, uliye mwanzo wetu na mwisho wetu. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa utukufu, tunakuomba utupe Roho wako wa hekima, atuwezeshe kukufahamu vema, atuongoze kuishi maisha yenye kukupendeza. Utusaidie kupambana na matatizo ya maisha, tupate kuishi maisha mema hapa duniani na mwishowe tupate tuzo la heri na furaha yako huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.